Moja kati ya stori ambazo zina trend sasa hivi kwenye, naweza nikasema kwenye media tofauti tofauti hapa nchini ni hii mechi ya Simba wawakilishi wa Tanzania katika kombe la shirikisho barani Afrika ambalo linaitwa Confederations, ndio. Kwa hivyo ni mechi ambayo Simba wanakwenda kukutana na Faction ambayo ni mechi ya marudiano baada ya mechi ya hapa nyumbani ambayo imefanyika katika uwanja wa Mkapa, Simba kuibuka na ushindi wa goli 2-0 na hivyo kukamilisha idadi ya alama 6 kwenye kundi lao akiwa katika nafasi ya tatu na akiwa katika, naweza nikasema ni tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ambayo Simba imekuwa nayo. Kwa hiyo ni mechi ngumu ambayo inahitajika kwa Simba kuweza kupata draw ama ushindi wa aina yoyote kutokana na hali ambavyo msimamo wa kundi ulivyo, kwa sababu endapo atapoteza hapo kutakuwa kuna bado atakuwa na nafasi, lakini si vyema sana kupoteza kutokana na ili aweze kujihakikishia ushindi, amini ushiriki wake katika hatua ya robo finali, inabidi mchezo ashinde, maana akishashinda atakuwa na alama, anakamilisha idadi ya alama 9 na bado ana mechi moja ambayo haijafanyika hapa Tanzania. Kwa hiyo kunakuwa na kaunafuu kidogo kwa kuweza kumalizia ile mechi, hata kama akidraw au akishinda pia anaweza akawa na nafasi. Kwa hiyo ni mechi ambayo Simba anatakiwa kuwa makini sana na mchezo wake, na kama akishindwa kabisa anatakiwa kuforce hata aweze kupata sare ya namna yoyote ambayo itamweka katika mahali salama, kwa sababu sare itamwongezea alama moja ambayo ikumbukwe tu kwamba huku kwenye klabu bingwa nako ni kwa moto, na Yanga wameweza kurudi kwenye ubora wao na kuweza kumbamiza TP Mazembe kwa mabao 3-1, mabao ambayo yamechagizwa kwa kiasi kikubwa sana na uwezo wa Clement Mzize pamoja na Stephane Aziz Ki, ambaye Clement Mzize amefunga magoli mawili katika mechi hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kama mambo yamewaka hivi kwenye ligi zote mbili, klabu bingwa pamoja na shirikisho, huku Simba huku Yanga. Ingawa Simba amekuwa hana mwendelezo mzuri wa ushindi, na naweza nikasema yani hana ule ushindi wa vile, yani kama anashinda goli moja mara hivi, yani papatu papatu za hapa na pale, ananusurika kudraw, lakini ndio hivyo, naye pia yuko katika hali nzuri kule Confederation. Kwa hiyo inasubiriwa tu mechi hii iweze kuamua kwamba yeye ni bora au ni vipi, kwa sababu hii inakuwa ni mechi ya tatu nafikiri, mechi ya tatu kama sio ya nne, ya tatu, ya nne, si ndio? Ambayo kutakuwa kumebakia karibia mechi mbili ambayo watacheza na Bravo ugenini na watacheza na wale na Nino hapa nyumbani. Kwa hiyo watakuja kumalizia hapa nyumbani. Kwa hiyo ni mechi ambayo kila timu inahitaji kupata ushindi angalau kuweza kusogea. Yule anataka, maana function ndo ya mwisho, kwa function na yeye anataka asogee awe na pointi zaidi, na Simba naye anataka asogee na pointi zaidi. Kwa kikubwa ni kuwa makini, na naamini wamejiandaa vizuri na wataenda kufanya kile ambacho kinahitajika kule Tunisia. Hii ni NTV.